Wewe ni malaya na unafanya umalaya ili kumsaidia mama yako kwa sababu ni mgonjwa sana, na njia hiyo ambayo unatumia kutafuta pesa hata Mungu apendezi nayo, na ndio maana unakutana na wanaume wengi lakini hawakupi pesa ya kueleweka, ili kitimie kiasi ambacho kinahitajika kumtibia mama yako.
Hivi wewe mtoto mwanga eh?
We mtoto umetumwa eh?
Mimi sio mwanga wala sijatumwa. Subiri kidogo.
Jamani.
Kalobo, samani rafiki yangu, nilikuwa tu naomba urudi nyumbani kwenu.
Kwa nini? Sitaki. Wewe umeniambia nikapajue kwenu. Wewe mbona kwetu unapajua?
Amna, umepona huko ndani? Kuna mtu nataka nikamtibie.
He, ukamtibie wewe dokta?
Ni shangazi yangu tu ipo humo ndani kaniambia nisitoke.
Ah, kumbe shangazi yako. Mimi sijapenda bwana. Kesho uje kunichukua nikapajue kwenu.
Haya, asante kwa kunielewa.
Aya.
Samahani sana kwa kuwachelewesha, lakini ngoja nimalizie kwa kusema Lemi,
Umejuaje jina langu?
hilo lijenileta hapa. Mama yako hajarogwa kama unavyolia kwamba mama umerogwa. La hasha, mama yako hajarogwa hata kidogo, isipokuwa hayo ni magonjwa ambayo hutibiwa hospitalini. Kama nilivyokuambia hapo awali, unakutana na wanaume ambao wanakupa pesa isiyokidhi. Sasa baada ya mimi kutoka hapa, naomba uende ofisini kwako, namaanisha pale mnapojiuza. Atakuja mwanaume na atakupointi wewe, usikatae, ataondoka na wewe, na huyo ndiye atakayemsaidia mamako kupona. Naomba ufanye hivyo kwa elini eh?
He? Nyie mtoto mnamuelewa kweli jamani? Yaani anakuja hapa anatuongelesha vitu vya kiutu uzima, ilibidi sisi tukae tukushauri wewe Lemi ufanye hivi ufanye hivi. Mtoto mdogo kaja kayamwaga yote hapa kiutu uzima. Kweli jamani, unajua watoto wa siku hizi wanakuwa haraka nyie. Usikute mtu mzima mwenzetu.
Huyo mtoto mtu mzima, yaani inawezekana huyo mwenyewe mwanga huyo. Sio ajabu ndo anamloga mama yako huyu shoga yangu.
Ah ah, inawezekana kweli sio mwanga.
Mwanangu, msimpuuze huyo mtoto. Inawezekana ametumwa na Mwenyezi Mungu. Sisi wazazi tulioishi miaka mingi tunayajua mengi mwanangu. Mwanangu, nyie nendeni, nendeni kazini.
Mama sawa, nyie watu wa kale, watu wa zamani. Lakini yule mtoto amekuja hapa sisi hatumjui. Au Lemi unamjua yule? Yule Lemi mwenyewe hamjui. Tunaanzaje kuanza kumwamini mtoto ambaye sisi hatumfahamu mama? Eh? Kama je katumwa. Alafu tusikize kweli maneno yake Lemi.
Winnie, mama sikasema tuende. Na ashakwambia ni watu wa zamani wanajua. Eh?
Sawa mamangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Aya.
Binti yangu, binti yangu.
Ehe, baba, nimekumbuka.
Nini?
Mama Lecho aliniambia nije kukuomba ruhusa ili nimpeleke sokoni.
Sasa mbona ngoja sema muda wote huu? Nenda sasa. Ah, ngoja kwanza. Nipeleke pale ndio uende.
Aya.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Baba Karobo, nimekusikia unamtuma Karobo eti aende kwa mama Lecho kuomba chakula. Ina maana mwanangu mimi amegeuka chokola. Sina kuuliza wewe. Na nilishakuzuia. Kwanza nimekumbuka. Ina maana mimi nashindwa kupika chakula humu ndani? Nimerudi kwa ajili ya nani? Si nimerudi kwa ajili yako. Kwa hiyo ina maana unaona mpumbavu, sio eh? Sinaongea na wewe. Nimeshakuzuia. Sitaki mwanangu azunguke huko barabarani kama chokola. Yaani mtoto wangu amekuwa kama vile ana wazazi. Aya sawa, nimekusikiliza, nimemsikiliza kakaangu, nimerudi basi hapa nyumbani. Hata shukrani una. Yaani unamtuma mwanangu atoke hapa aende kuzunguka huko katika nyumba za jirani, aende kuomba chakula. Kwa kuwa mimi sina mikono ya kupika, si ndio?
Naona unajisumbua sana Mama Karobo. Ungekuwa unajua kuna vijana wananiletea dawa, muda wowote naweza nikasimama kwenye hichi kiti. Hapo ndo utajua roho yangu ikoje. Nitakuacha wewe na roho yako mbaya, nitaondoka na mwanangu mbali usipotuona. Wewe endelea kuniona kama kinyangala cha maonesho. One day yes.
Sasa kuanzia leo sitaki kumwona mama Lecho analeta chakula hapa nyumbani. Na nikimwona analeta chakula hapa nyumbani, nitakata mikono yake, nitaondoka, nitakimbia. Nitakuachia wewe kesi. Hebu niambie, endapo nitavokata mikono ya mama Lecho, kwa hali hiyo uliokuwa nayo, utakuwa mgeni wa nani? Ikiwa hivyo tu, huna thamani yoyote. Huna mbele, huna nyuma, una kushoto, una kulia. Utakuja kuniona mchungu. Utakuja kuniona mchungu zaidi ya hapo unavyoniona. Umenielewa wewe? Alafu unajua unatia hasira sana wewe. Yaani mimi naongea bado unaendelea kukodoa macho yako. Aya, naondoka. Endelea kukodoa hayo macho yako. Kama hayo macho yako ndo ataweza kukoleza moto, kukoleza mkaa, kupikia chakula.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema.
Leo naona hali ya hewa mbaya jamani. Yaani mpaka sasa hivi hakuna hata danga iloingia.
Sasa wewe unaongea kitu gani? Wewe si ndo mwalimu wa kutuletea mabwana humu ndani? Unaongea kitu gani sasa? Tuletee madanga.
Wewe naye jiongeze. Kila siku sio Jumapili.
Tunajiongeza kitu gani sasa? Tuletee mabwana. Wow. Welcome handsome boy. We kaka, mbona umempointi peke yake? Na maana si wengine utuoni au? Au amekuloga huyo binti? Hebu niangalie vizuri kwanza kakaangu. Eh? Hebu mtazame. Tuondoke wote basi.
Wewe huyo muache tu. Si unakumbuka yule mtoto kule alipotokea alisemaje?
Wewe kitu gani?
Ina maana umesahau tulivyokuwa kina Lemi kule.
Mungu wangu, ina maana alosema ndo ametimia hivyo?
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Katika maisha, penda sana kusikiliza akili yako inataka nini. Na mimi akili yangu imenituma nije hapa na nimchukue mwanamke mwenye sifa kama za huyu. Nyie muone mwenzenu, ana kidoti, ana macho fulani vya kusinzia, na sio mrefu sana wala sio mfupi sana. Ni mwanamke ambaye ananifaa sana mimi. Alafu msilazimishe kula pilipili wakati midomo yenu ina vidonda. Mrembo, tuondoke.
Hivi nyewe yule kaka mnamuelewa kweli vizuri? Ina maana hivi, hebu nitazameni kwanza vizuri. Mimi na Lemi tuna utofauti gani? Kama ufupi vimo tunalingana, kama kidoti mwenyewe ninacho, kama uzuri ninao, uongo naongopa.
Hivi Wini, unasahau maneno aliyosema yule mtoto?
Ah. Bwana, Haya sawa. Masu unataka kuniaminisha? Haya.
Mungu, na mimi naomba unipitishie tu mwanaume mwenye hela kama Remi.
Huyu naye.
Sasa wewe hivi unafikiri wenzio wanaomba wakiwa kwenye madangulo kama wenzako wanaomba vitu kama hivyo wakiwa misikitini huko makanisani, wanakesha kumwomba Mungu apate wanaume wenye mali. Inatakiwa labda kama unatoka hapa unaenda huko makanisani, misikitini unaenda kutubu. Lakini sio unaombea hapa.
Wewe wapi tena? Ule kisilani sijui upoje? Sasa unaenda wapi? Jamani.
Ndio vizuri kwanza kutuongezea wateja.
Ina maana mke wangu ndo ameamua kubaki kwa kakake na ataendelea kubaki na msimamo wake ule ule. Okay. Kama atafika kesho na hajarudi nyumbani, itanibidi nikatafuta mwanamke mwingine wa kuoa. Maneno yangu yamekuuma eh? Nilijua utaendelea kubaki kwa kaka yako.
Hapana Fasheni, mi nisingeweza kubaki kwa kakaangu wakati nina ndoa yangu, lakini ni kitu kimoja tu ambacho huwa kinanifanya mimi nishindwe kuelewana na wewe. Unapenda sana kunikaripia, unanifokea. Mi sipendi kukaripiwa wala sipendi kufokewa fokewa ovyo.
Kizibo. Kwa hiyo unataka kuniambia unataka niwe nakubembeleza?
Mwanamke yoyote anapenda kubembelezwa, lakini wewe haufanyi hivyo. Muda wote tu ni kunikaripia na kunifokea.
Oh. Ni vizuri kama umeweza kutambua hilo. Lakini na wewe pia nataka utambue. Kauli yangu yoyote ile ambayo nitakwambia inabidi uitekeleze. Hautaona na kufokea hata mara moja. Lakini wewe pia ni jeuri. Mwanamke unakuwa jeuri bwana. Yaani wewe wakati mwingine mimi naweza kusema tunazozana kwa vitu vidogo sana. Unalilia kubembelezwa tu. Okay. Mke wangu mzuri, kizibo wangu. Haya basi nitakuwa nakubembeleza.
Kama ukiwa unanibembeleza na kuahidi nitakuwa mke bora kwako, na sio mke bora tu, bali nitakuwa nakupa kila kitu ambacho unakihitaji. Na kuahidi mume wangu, nitabadilika.
Na mimi pia nikuahidi mke wangu kipenzi. Nitabadilika, nitakubembeleza. Na naamini kabisa ndoa yetu itakuwa ni yenye furaha sana.
Nadhani unajiuliza kwa nini sijakupeleka guest na badala yake nimekuleta nyumbani kwangu moja kwa moja.
Ndiyo, nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua? Umejuaje?
Amna, hata sijui imekuwaje, lakini sema ni bahati sana kumpata mtu kama wewe.
Alafu kwa jinsi unavyoonekana, unaonekana na stress sana. Vipi? Kuna jambo lolote linakusumbua akili yako?
Maana uko sawa kabisa.
Ni kweli nina stress. Mamangu ni mgonjwa sana. Nahangaika usiku na mchana ili niweze kumtibia mama yangu. Na hata pale uliponitoa ndo kazini kwangu, ndo kunakonifanya nipambane ili nijue jinsi gani naweza nikamtibia mama yangu.
Pole sana. Hivi una muda gani toka uanze kufanya kazi yako ya umalaya?
Mpaka sasa hivi nina kama miezi 8 hivi.
Miezi 8?
Ndiyo.
Labda ngoja nikupe stori moja. Mimi nilikuwa na mwanamke, na huyo mwanamke nilimuoa kwa ndoa kabisa. Pia alikuwa anatokea katika maisha kitajiri sana. Yaani namaanisha ameelewa na wazazi wake wote wawili, baba na mama. Na baba yake alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Na kikubwa kilichofanya mpaka mimi naye tuachane ni tabia yake ya umalaya. Yaani alikuwa anatoka nje anaenda huko anatembea na bwana wengine. Lakini kuna rafiki yangu mmoja alinishauri na ameniambia kwamba ukitaka mwanamke wa kumuoa uwe mwanamke ambaye amemaliza yote.
Unamaanisha nini?
Namaanisha malaya.
Ina maana umenitoa kule, umekuja unitumie unilipe kama kawaida yangu, au unataka kunioa kulingana na maelezo yako?
Hebu tuachane na hayo kwanza. Ila kwa sasa ngoja nibadilishe nguo, alafu nawe nitakupitisha shopping ili ukae sawa. Sawa.
Sawa.
Baba Karobo amekataa kumchinja mama yake. Na laiti kama angekubali kuchinja, sisi wote tungekuwa matajiri. Tusingekuwa katika ile ambayo tunayopitia sasa hivi.
Listen, nisikize. Unajua tufike hatua tuwe na maamuzi magumu, lakini haya maamuzi magumu pia yakishindikana tunabidi to give up. No way out. Sasa wewe kama mtu amefikia hatua kwamba kila tunachokifanya inashindikana, tufanye nini?
Kukata tamaa sio option, Martin. Yaani hatutakiwi kabisa kukubali kukata tamaa. Yule Baba Karobo inabidi tuongeze nguvu. Atakubali, mimi najua atajaa kwenye system.
Pasal, unajua plan A ilifeli. Haya, hii hapa ndo plan B. Haya, hiyo plan B bado haijawa machua mpaka saizi. Eh? Wewe unafikiria nini? Haya, hao vijana watamkamata kweli huyu mtu?
Unajua mimi kuna kitu kimoja ambacho bado najiuliza. Hata kama tukifanikiwa labda kusema to give up, sawa? Yule Baba Karobo ataendelea kuumwa vile vile kwenye kiti chake pale. Ataponaje? Atainukaje kutembea? Si mpaka tuende kule kwenye msitu. Unadhani nani anathubutu kuingia katika ule msitu? Na sisi wote tunajua kwamba mule ndani kuna kitu gani kinachoendelea. Unadhani hiyo inaweza kuwa ni option ambayo ya kuchukua?
Na sisi hatuna kinga yoyote ya kuingia katika ule msitu. Pasal, what do you think? Tunafanya nini?
Ni kweli unachokiongea Martin. Hakuna njia nyingine ya kuingia ndani ya ule msitu zaidi ya kumshawishi Baba Karobo aweze kukubali kusaini, na akikubali kusaini akachinja. That's the only way tunaweza tukafanikisha, na sio kufanikisha tu kupata pesa Martin. Tutaingia katika ule msitu, tutapata power ya kuweza kupata dawa ya kumsimamisha yeye akatembea na akanyanyuka tena. Lakini sio hicho kitu tu Martin, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukafanikisha baada ya Baba Karobo kukubali. Sio tu kulaumiana laumiana hapa na kupoteza muda. Lazima tufikirie tunafanyaje.
Okay, nimekumbuka. Kwa sababu tumeshawatuma wale vijana wakamkamate Baba Karobo. Sasa tunachotakiwa kusubiri hapa ni majibu kutoka kwa wale vijana, wamemkamata au vipi? Na kama watakuwa wamemtia mbaloni Baba Karobo, tukamkamata, sisi tutamforce, atasaini, atachinja. Niamini mimi Pasali, we must do something that we have never done. Lazima tuwe successful katika hili.
Hayo ndio mambo ya kuongea. Hebu tuondoke, ingia kwenye gari.
Hivyo basi, kama tulivyotengeneza ujasiri hapo awali, point ni hapa. Inabidi tuingie bila kuangalia nyuma. Nadhani mmenielewa.
Piano, tumekuelewa sana. Kama nakumbuka vizuri, tumepewa hii kazi tukiwa watu sita, lakini mpaka sasa tumebaki watatu. Hii inamaanisha nini? Ni ujasiri tulionao mpaka kufika hapa.
Ndugu zangu nimewasikia, lakini nishawaambia ndugu zangu, huu msitu unatisha. Kudra yuko wapi? Tulikuwepo kwa mshua hapa, anajifanya jasiri. Oh, tuweze tu nikachimba. Sasa ndugu zangu, tukiingia humo ndani tunanyosha moja kwa moja kwenye mti huo dawa. Tunachuma, hakuna kuangalia kushoto wala kulia. La kuwasi ndugu zangu, mkikutana hata bibi mwenye miaka 60 msimsalimie. Ndio vigabula yenyewe hao.
Basi sawa. Tuingie kwenye msitu.
Da, ndo njaa tu. Tondokeni.
Oya, baba Karobo ndo yule pale. Tukifika pale tunambeba kile kigari chake tunaacha pale pale. Tukifika kule wanatugea hela yetu tunaondoka.
Imeisha hiyo. Tuondoke. Haya maajabu gani? Kipindi tunatoka kwa tunamwona Baba Karobo amekaa hapa. Tunafika hapa tunaona ndoo. Kwena maisha amegeuka kuwa ndoo.
Mwanangu, ujue inashangaza sana. Huyu mtu katoweka vipi wakati alikuwa kwenye kigari hapa?
Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa nini kilichotokea hapa. Hii si ndoo kabisa unaiona? Ndoo.
Ndiyo hiyo ndoo.
Kwani kuna nini? Nyie. Nyie.
Sasa sikiza, tusipoteze muda. Kama ndoo tuchukue tuondoke nayo.
Yaani tuondoke na ndoo. Sisi tunaonekana wajinga. Yaani tumetuma Baba Karobo tuondoke na ndoo. Sisi tutambua bangi imetukolea.
Ndugu yangu, yawezekana hii ndoo ndo chanzo kitakuwa cha kumpata baba Karobo. Acha ubishi.
Watakuamini vipi? Hebu tuondoke bwana.
Sikiliza, wakituambia kwa nini tumemkosa baba Karobo, naambia wewe ndo umechomesha.
Sikiliza mwanangu, acha kuzingua. Twende tukaambia kweli kwa Baba Karobo tumemkosa.
Aya, poa basi tuondoke.
Oya, ujasiri. Tuko serious? Moja, mbili, tatu, tuingie.
Nyie vijana mnayapenda maisha yenu, mkijaribu kuingia kwenye huu msitu atakufa mmoja baada ya mwingine. Ama nianze na mmoja kati yenu kama mfano, ama nianze na mmoja kati yenu kama mfano.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda, nikawa kilema na mke wangu Baada maisha magumu akaamua kwenda. Nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,